Hujambo mahali popote pale ulipo, natumai buheri wa afya mpenzi mtazamaji. Kwa wale wote wanaungana nasi kama kawaida ndani ya Gumzo Wikendi, runinga ni ya Ebru TV. Ujio wake basi umesubiriwa na wengi, maanake wengi wenu nimeona kwa mtandao wetu husika, wengi mkiimba locked, tupo ndani milia tunasubiria. Wengine nao maoni yao tele tele yamejaa kabla hata hatujaweza kuanza. Naridhia sana na pia vile vile shukran kwa wale wanaotangamana nasi kwa muda wa saa moja hivi ili tuweze kukabiliana na maslahi mbalimbali. Kama kawaida wanakujuza ni mambo ya jamii, mambo yanayokugusa wewe pale nyumbani na hata mimi kwa namna moja au nyingine. Kwa jina niite Milia Kisienya, hapa ndipo na bila shaka umefika. Na hii leo mambo ni murwa. Wiki jana tulikuwa tunaangazia kwa nini wanaume, mpenzi mtazamaji, kwa jambo moja au jingine, swala tu likiwa zima la mahusiano na mapenzi. Ila leo ni swala tofauti, maanake litakita kambi katika pande zote mbili, kwa wake na hata waume. Hii leo tunaangazia lipi kwa wale ambao labda hawajafikiana na muktadha wetu mzima wa kile ambacho tungependa kuangazia. Hii leo tunauliza ni kwa nini wanaume. Ni mjadala ambao tulianza toka wiki ikianza na limeweza kuzua hisia mseto mseto. Ni kwa nini mpenzi mtazamaji watu wengi wanaogopa kufunga ndoa katika karne ya sasa? Ni kwa nini watu wengi wanaogopa kufunga ndoa katika karne ya sasa? Hapa tunapozungumzia watu ni mtoto wa kike na yule wa kiume. Kwa nini siku hizi mtu tu akitajiwa kidogo ndoa? Run. Sijui ni kwa nini, lakini pia kingine leo naridhia sana maanake studioni siko peke yangu kama kawaida. Amekuja ameteremka kutoka mtandaoni. Hujambo Kituzi?
Sijambo,
Najua tumekawiana lakini nashukuru ushafika.
tumekawiana, nimekupeza, nimewapeza watazamaji, lakini nashukuru Mungu buheri wa afya. Leo nimeamua swala hili nitalivalia njuga, lazima nije kimasomaso.
Umeamua ujili hapo sasa, hapo sasa.
Naam.
Hii yaka ile mada wanasema inaangaziwa kinaga ubaga.
Kinaga ubaga.
Ujue ukae pembeni, ukae katikati, lakini mwafaka lazima upatikane.
Lazima.
Wewe umeona jinsi tulivyoingia, ulitaja swala la ndoa.
Aha.
Walokimbia walikuwa wangapi?
Watu wamekimbia sana studioni, hawataki kusikia. Uoga.
Uoga zaidi ya uoga.
Naam.
Lakini tutajua, tutawasaidia.
Naam. Bila shaka.
Labda mtu atafunguka roho, moyo utayeyuka, alafu tutaona utasaidika vipi. Ila kwa sasa mpenzi mtazamaji, kumbuka tutakuwa tunaungana naye pia Fatma Kiare, lakini kwa njia ya mtandao kwa muda wa dakika moja au mbili, kwani kidogo alikuwa Fatma, nasikia ushafika, ushamaliza kusali.
Niko teletele Milia na Ramadhan. Waniona?
Nakupata kabisa, tulikuwa tunajua unapiga dua 1 2 3, natumai umetuombea.
Nimeombea kila mtu Milia na kutakia Waislamu wote wote dunia mzima Ramadhani njema na saum makbul.
Haya. Haya Fatma, ujue mwelekezi anasema mbona umemsahau?
Ah. Pia naye namuishia pia yeye Ramadhan Karim pia.
Haya. Haya, tunashukuru sana Fatma, ndio yashafika mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo jopo kamili lipo leo, yeye ananing'inia mtandaoni, lakini hii leo Kituzi tupo naye hapa ange kwa ange, yani tunaliteremsha bila kusitasita. Kumbuka ni muhimu tukipata maoni kutoka kwenu, hivyo basi kuna muda hii leo tutakuwa ni washauri na nyinyi, mpaka nimesema tutaongeza mtu watatu au wanne. Leo ni wewe na mshauri uweze kumuuliza, mbona mimi najihisi ni hivi, mbona mimi najihisi ni vile. Hivyo basi kuweza kuwasilisha maoni yako kwa njia ya WhatsApp. Wapenzi wa WhatsApp, kabla sijakosea, nambari unaopaswa kuangazia ili uweze kuwasilisha maoni yako, alafu pindi tu unapoyawasilisha nitakuwa nayasoma hewani ni 0777 672 230. Narejelea tena nambari ninayoisoma ni nambari ambapo unaweza wasilisha maoni yako kwa njia ya WhatsApp. 0777672230. Ukiwasilisha hapo bila shaka tutaipata na tutaisoma. Wapenzi wa kupiga simu, nambari ni muro na pia utaipata hapo kwenye skrini yako ya runinga Ebru TV, ambapo nambari ni 011 588 5797, 011.
5885797. Nambari muro mpenzi mtazamaji ya kwako wewe kuweza kuwasilisha, na hivyo basi tutakuwa tunatangamana vizuri mitandaoni. Sitakwenda kwa sasa, maanake wengi wamewasilisha mpaka Kituzi alikuwa jaribu kujibu moja mbili lakini zilikuwa nyingi sana. Tutakuwa tunazisoma tu pindi tunapoendelea. Kumbuka unatupata at Milia Tabitha Kisienya kwenye Facebook, at Ebru TV Kenya na at James Kituzi. Ustadhi James Kituzi utampata, na hatimaye at Fatma Kiari. Unawapata vizuri mpenzi mtazamaji kwa njia ya mtandao wetu wa Facebook na hata Twitter. Sasa bila kupoteza wakati, wache sasa tuanzie na wache tumpatie Fatma ruhusa.
Naam.
Manake yeye ndio yaning'inia mtandaoni peke yake leo. Na ametoka kuswali. Sasa tunataka kumwagia yote. Fatma. Asa Fatma, kama iwapo unanisikiza, tunataka tu kujua msingi labda kawaida huwa wanapenda tukianza na msingi wa jambo. Maanake unapoanza na msingi wa jambo inakuwa vizuri kuzamia swala ambalo ungependa kuliangazia, swala lolote la muktadha wa aina yoyote.
Ni kweli.
Fatma, tunapoongea juu ya ndoa, kabla hatujataka kujua ni kwa nini watu siku hizi wanaogopa kuzamia swala hii, ndoa hasa ni nini?
Ni kweli. Naam.
Ndoa msingi wake ni nini? Ndoa katika jamii ni nini? Labda watu hawajui na wamesahau
Asante Milia. Natumai unanipata kwa sauti.
kabisa.
Nashukuru kwa mada ya leo ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali na wanasema mara nyingi kuna wakati tulikuwa kuna kipindi, kuna mmoja ameniandikia akaniuliza, Fatma, kuna ndoa ulitaja ndoa mwitu, leo kujaribu kutufafanulia. Kwa hivyo natumai mtazamaji yuko karibu na sisi tupelekane pamoja. Kwa hivyo kwako Milia, swali lako la kuuliza ndoa, ndoa ni makubaliano ama maagano ama kuafikiana kwa mume na mke kwamba wataishi pamoja, weze kukaa na kustahamiliana na kupendana na kufanya mambo yao wakiwa pamoja, wapate watoto, watengeze kizazi na hatimaye watengeze nasaba. Milia, I think hilo jina umelishika. Watengeze nasaba. Kwa hivyo wakati ule msingi wa ndoa, Mwenyezi Mungu ndio aliumba msingi wa ndoa Milia. Na ndio unaona shida nyingi, kitu kyote kile kinaitwa man-made, kukifurusha na kukiharibu wa dakika moja. Lakini kitu chote kile kinaitwa ambacho kimetengenezwa na Mwenyezi Mungu mwenye kuumba, hata tukajaribu na teknolojia gani, tutakifanya kitakuwa hoi hoi, lakini hatuwezi kimaliza. Maana ukiangalia sababu ya Mungu kumweka mume na mke pamoja, na ndoa ile naongelea Milia, naongelea kuhusu ndoa ya mume na mke. Maana tukiendelea tutajua kutaenda kujua kwanza kuna ndoa za mume na mume na mke na mke na ambazo sio nataja hapa kwa sasa. Nataja ndoa ya mume na mke ambayo sababu yake ama lengo lake ama madhumuni yake yakiwa katika maisha ya mwanadamu ilikuwa ni kuwaletea watu wawili pamoja, ndio weze ya kwanza wenze kuendeleza kizazi, procreation.
Na mke.
Yani watoto watazaliwa, kutakuwa na kizazi, wajukuu, vitukuu, and the generation itaendelea. Ya pili ni kukidhi haja. Kuna zile haja za mwili Milia ambazo kwa utu uzima unanielewa na mtazamaji anaelewa, ambazo huwezi enda kukidhi haja zako na mnyama. Alafu ya tatu kuna ile maagano, ati uko na mtu yuko karibu na wewe, mnasikizana. Uko na mtu ukiwa uko chini, ukiwa uko low, mtaambizana, mwenzangu hapa niko hivi, leo naugua, leo nimekatwa mshahara, leo sina pesa, kidogo kile kiko mule pamoja, mfurahi. Ili hali maisha ya yule mwanadamu, aidha wa kiume ama wa kike, awe akona ile utu ya kwamba ana mtu ambaye anamhisi, hisia zake zimehifadhiwa. Kwa hivyo msingi wa ndoa Milia hauna lingine likubwa zaidi ya hilo. Na ukipata shida zile tunakuja kupata katika hili swali umeniuliza, ni maana tumeweza tukatoka katika msingi wa ile ndoa. Tukatoka katika msingi wa ile ndoa tukaweka misingi mingine ambayo sio misingi ile kabiti ama ile thabiti katika ndoa. Kwa hivyo tulipokuja tukabadilisha misingi Milia, ukakuta mimi nitapata mwanaume maana maybe nataka pesa, kuna mwingine ataka kwanza hata hawafichi Milia, wacha tuwatibue leo. Asema mimi nataka sperm donor.
Asema ataka mdona Milia, na hata aoni haya hata tuandikia mitandaoni. Eh? Nasema me I just need mtu I can call the time I feel I'm low. So wakati ule hisia ama lengo ama njia ya ndoa ilitoka katika mwelekeo wake, ndio hizi shida zote Milia tunaziona. Kwa hivyo lengo ni lile na lengo litakuwa lile lile, maana hatuwezi kaa kwa nasaba bila watoto, bila kizazi. Hiyo hata dunia hata nchi itakuwa imeharibika, imekengeuka. Hatuwezi kaa bila kwenda kukidhi haja zetu na wanyama, dunia itakengeuka Milia. Hatuwezi kwenda kutafuta hisia kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hisia zikibaki zile zile na misingi ibaki ile ile, Milia tuko na ndoa. Lakini misingi ikikengeuka vile imekengeuka, hasa ndilo swala lako tunakuja kulijibu leo na Kituzi. Kwako Milia.
Nimependa jinsi alivyowasilisha Kituzi, ameweka bayana na sijui kama iwapo unatazama.
Naam.
Amesema misingi, baadhi ya vipengee. Cha kwanza kabisa ameweza kukitaja, amesema ni kule kuridhiana mkiwa pamoja.
Naam.
Unajua binadamu ana mapungufu, sasa kule kusikizana huwa kunasaidiana.
Bila shaka.
Kuna kule kuleta watoto katika dunia kulingana na dini zetu husika na vijimambo kama hivyo. Kama umeweza kuvifuatilia vile vipengee, basi utapata hakuna pesa, hakuna vipodozi, hakuna sijui Maldives, hakuna, yani kuna vile vitu ambavyo sasa nimeona wengi wameuliza katika mitandao haviko. Sasa labda Kituzi, mimi nikitupa kwako, lugha ya Kizungu tunasema when did the rain start beating us?
Naam. Aha.
Tulikosea wapi? Ilikuwaje mpaka tukatoka katika misingi hii Fatma ameizungumzia ya kusaidiana, mahusiano mema, kufarijiana, mpaka yakawa bila pesa hatukai? Manake inaogopesha wengi wa wanaume na wanawake huku nje.
Wengi Milia katika mitandao umeona wakisema kwamba tatizo ni kwamba wengine wanaogopa majukumu.
Ni kweli.
Na majukumu, wengi wanaamini kwamba majukumu yote yanakidhiwa na pesa, lakini si kweli. Labda nikirejelea tu katika msingi wa ndoa, Fatma ameelezea vizuri.
Ni kweli.
Msingi wa ndoa ni Mungu. Mungu akaona ni vema kwamba binadamu mwanamume awe na mwanamke. Lakini umeniuliza mbona where did the rain start beating us?
Maanake hatuvifuatilii.
Tulikosea wapi njia?
Mimi Kituzi huwezi niambia tupatane tuende tukae tuangaliane kwa nyumba bila pesa.
Naam. Sasa angalia, ukirudi shamba la Eden, Adamu na Hawa hawakuwa na majumba makubwa, hawakuwa na magari, lakini kwa kipindi kirefu tu waliishi kwa raha.
Aha. Ni kweli. Ni kweli.
Kisa na maana ni kwamba waliishi katika ule msingi ambao uliumbiwa ndoa, kwamba ndoa ni ya kuendeleza kizazi, ndoa ni ya companionship, ndoa ni ya security. Kwa hivyo misingi hiyo ndio ilikuwa ya ndoa. Na urafiki, ule usuhuba tu kwamba mnakaribiana, una companionship, una mwenzako ambaye mnaweza kuzungumza na kuelewana. Adamu akiwa katika shamba la Edeni alikuwa na wanyama tu, lakini bado alikuwa na upweke.
Ni kweli.
Wanyama hawangekidhi mahitaji yake, alihitaji mwanamke.
Aha. Ni kweli.
Kwa hivyo msingi ni kwamba wanawake wanahitaji wanaume na wanaume wanahitaji wanawake.
Na wanaume two way traffic.
Sasa tatizo linakuja pale ambapo tunakengeuka kimaadili, kwamba Fatma ametaja kuna ndoa ambazo unapata sana za baina ya wanaume wawili, baina ya kina dada wawili. Huko ni kuzorota kwa maadili, na ndio chanzo cha kwanza cha kupotoka katika misingi ile ya ndoa, kwamba sasa hivi kwa sababu ya mabadiliko ya kiutamaduni, kwa sababu ya mabadiliko pia katika misingi ya dini, unapata kwamba watu wana uhuru zaidi wa kufanya maamuzi ambayo haiwafunganishi na dini, haiwafunganishi na itikadi, mila na desturi yoyote ile.
Ya ndoa.
Kwa hivyo hiyo liberalism, kwamba watu wana uhuru wa kufanya watakavyo, inaleta kule kukosanisha watu, kukosanisha uhusiano kati ya wanaume na wanawake. Wanawake kwa hisi kwamba wanajiweza kivyao bila mwanamume, kwa sababu ukiangalia ndoa za kitambo, mwanamke aliingia katika ndoa kwa sababu ya security.
Ni kweli.
Kuna wale walikuwa wanataka financial support. Sasa hivi mwanamke tumemuelimisha, tumemkuza, ana hela zake, na hata wengine wana hela kuliko wanaume.
Ana hizo pesa. Ehe.
Sasa haingii katika ndoa kutafuta financial support.
Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza tukubali na karne ya sasa.
Kwamba kuna baadhi ya mabadiliko yamefanyika katika karne ya sasa ambayo yanasababisha hii ndoa kukosa ule uzito uliokuwepo mwanzoni pale ambapo tulianzia katika utamaduni na katika dini. Jambo la pili ni kwamba kuna kukopi kwingi sana, kwamba tunaigiza sana.
Hasa mila na desturi ambazo si zetu. Kwa hivyo huku kuigiza kumefanya kwamba watu hawathamini tena ndoa. Kitambo katika jamii za Kiafrika nyingi ilikuwa ni mwiko msichana kufika umri fulani na hajaolewa.
Ni kweli.
Sasa hivi ni kawaida tu kwamba mtu ana miaka 40, 45 na ataolewa tu akitaka, na kuna mwingine hata hataki.
Ataolewa tu na kuna wengine hataki. Aha.
Kwa hivyo kwanza turejelee kwamba kuna sababu za kimsingi ambazo zinasababisha mtu kutooa ama kutoolewa.
Mhm.
Kwa mfano, ingawaje tunasema kwamba ndoa msingi wake ni dini, kuna pia sababu za kidini zinaweza kusababisha usioe.
Ni kweli.
Kwa mfano, kuna mwanaume ambaye ataamua kwamba atakuwa kasisi, kwa hivyo hataoa.
Mhm.
Mwingine akaamua atakuwa mtawa, ni nun, kwa hivyo hataolewa.
Ni kweli.
Kwa hivyo ingawaje Mungu ametenga ndoa kuwa jambo ambalo binadamu anapaswa kuhusika, lakini kwa misingi hiyo hiyo ya kidini unaweza kukosa kuoa.
Aha. Kuna mwanya. Aha.
Naam, unaweza kukosa kuoa ama kuolewa.
Aha.
Kuna wale pia ambao kwa sababu ya uhuru wao wakaamua tu, mimi ndoa si, it's not my cup of tea.
Ah.
Mimi sitaki kuolewa, sitaki kuoa na hana.
Lakini lazima iwe na reason au iwe na jawabu fulani ni kwa nini.
Naam. Sasa hivyo viini ndio tunajaribu kuchunguza. Ni kwa nini mtu afikie kiwango cha kusema mimi na ndoa la, hatupatani.
Ni nini?
Naweza kuwa na marafiki wa kike, naweza kuwa na marafiki wa kiume, lakini sio kuolewa.
Hapo sifiki.
Hapo sasa watu wanaogopa. Sababu ni zipi? Kuna kijisababu, sisemi ni sababu, kuna kijisababu kinaitwa pesa, na ndio wengi wametoa kama sababu kuu kwamba mwanamume akahisi sina uwezo wa kukidhi mahitaji ya mwanamke, wanawake wanapenda pesa.
Mhm. Ni kweli.
Na pale katika mitandao nikawa nawapiga changamoto wengi waliokuwa wakisema hivyo.
Mhm.
Ikiwa wewe ni mwanamume, sababu yako ni gani ya kutooa bila kumhusisha mwanamke, bila kuhusisha kwamba tabia za wanawake, kwamba wanawake wako hivi na hivi ndio maana hatuoi, hakuna wife material, bila kuhusisha mwanamke, sababu zako za kibinafsi ni zipi? Na wewe mwanamke, bila kuhusisha mwanamume, kwamba wanaume hawawajibiki, wanaume sijui ni deadbeats, wanaume sijui ni nini, bila kuhusisha wanaume, wewe sababu zako nyinginezo ni zipi?
Sababu zako za kuolewa isiwe niyo kitu cha kwanza.
Na hiyo ndio changamoto. Naam.
Sasa utaniruhusu Kituzi tuanze na wewe kabla tujasonga kwake Fatma. Tuanze tu na hichi kiini kikubwa, maanake 90% kila mtu alikuwa anasema pesa.
Naam. Naam.
Mwanamke naye anasema mimi siwezi kaa na mwanamume ambaye hana pesa, tusaidiane. Kuna wengine ni wazembe tu ndani ya nyumba na atakuja kunisumbua na tayari uchumi.
Mhm.
Cha kwanza kabisa tukubali karne ya sasa ina mambo mengi, uchumi, mkurupuko wa virusi vya korona sasa limefanya makali ya maisha ni machungu kabisa.
Naam.
Sasa wacha tuangazie hili swala la pesa.
Mhm.
Pesa, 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 pesa. Hii pesa ilitukosea wapi?
Kwanza tukubali pesa ni muhimu, lakini si kila kitu.
Mhm. Ni kweli.
Tunahitaji pesa ili kukidhi mahitaji yetu. Na sisi wote tunahitaji pesa, wanaume kwa wanawake. Na ndio maana nawakosoa wanawake wanaodhani kwamba lazima niolewe na mwanaume mwenye pesa. Wewe unaleta nini kwenye meza? Unaleta nini?
Ambapo ushasema ni shinikizo la women empowerment.
Aha.
Mhm.
Wewe mwenyewe unaleta nini? Si una hela zako? Mbona tusiungane na tukafanya kitu kikubwa pamoja zaidi kuliko wewe kutegemea mwanamume?
Pesa za aha.
Kwa hivyo hiyo sababu ya wanawake kusema kwamba hakuna wanaume, wanaume hawawajibiki, kwa maana ya kwamba wanaume hawana pesa, si sababu tosha.
Mhm.
Sababu ni kwamba sisi wote tunahitaji pesa, wanaume wanahitaji pesa, wanawake wanahitaji pesa.
Mhm.
Si kawaida na si utamaduni mwanamume kumtegemea mwanamke. Lakini ulivyotaja ni kwamba nyakati zimebadilika, hali ya uchumi imekuwa ngumu, kwa hivyo wanaume pia wanahitaji msaada.
Ni kweli.
Na hata tukirudi katika misingi ya ndoa, katika misingi ya ndoa ni kwamba mwanamume anaoa mwanamke ambaye ni msaada kwake, ni helper.
Na ni msaidizi.
Kwa hivyo mwanamume anataka helper. Sasa ikiwa wewe kazi yako ni kupokea, huyu mwanamume atapata wapi mke?
Wanasema kitambo alikuwa msaidizi wa kumsaidia pale jikoni, kumpikia anapochoka na wala si pesa.
Naam.
Lakini tutakuwa tunarejea kwako tuchanganue zaidi.
Naam. Naam.
Fatma, la kwangu nalokurushia kuhusiana na swala hili la fedha, maanake leo nimesema tutajaribu kulipasua vizuri kunradhi, tutajaribu kulipasua vizuri mpenzi mtazamaji, ndo tuweze kuelewa, maanake asilimia kubwa sana ya wale watazamaji wetu wamekuwa wakilalamika ni wanawake, wanawake, pesa, pesa, pesa. Sasa Fatma, nalokurushia na kuulizaje, ndo mwanamke afikie hapa mahali ambapo anasema mwanamume ni sharti awe na pesa ndo nije. Kwa namna moja mi naona hawa wanaume pia walitusukumia tukaamini inakuwa mpaka awe na pesa ndo nije, au unasemaje? Hawakuchochea au?
Milia tukasukumwa ni nani? Tulijisukuma wenyewe.
Hapo sasa.
Tulijisukuma wenyewe kwa sababu Milia, ukiangalia Wakati kipindi kilichopita kuna swali niliuliza na nikauliza ni pesa ngapi za tosha.
Mhm.
Unaona? Maana tuna mtu anafanya kibarua ataenda nyumbani na shilingi 70, upato wake ni shilingi 70 kwa siku. Na hiyo ndio nguvu ya ule mtu. Hata tukamfanya nini Milia, hikyo ndio kile kibarua na ndio kile Mwenyezi Mungu amempe shilingi yake 100 ile ameenda kafanyia kazi, hiyo ndio atakuja nayo jioni nyumbani. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Tukimnyima huu mume haki, tukisema huu mume hana pesa, na ili hali huu mume ameenda na akafanya kazi na akajitolea mhanga na akafanya kila kitu mpaka pesa zikapatikana, Milia shilingi 100, akaja na matunda yake ya shilingi 20, akaja na sukuma zake za shilingi 50, mafuta wacha tukanunua shilingi 5. Ule mzee anajaribu na ni kweli yuko na pesa, pesa zake ndio labda mimi kama mke wake ndazidharau ama nitaziona hizi ndizo mume wangu amepata, nitamuendelea kumfanyia dua, nitamwombea Mwenyezi Mungu pole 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 anilete shilingi 20, 50 ninunue viazi, maana sina shamba la kulima. Zamani wa mama hivyo Kituzi amesema ni kweli. 50-50 ilikuwa, lakini ya mama ilikuwa kwenye aende shambani alime, atoe viazi, zile viazi kwa sasa tunanunua pesa, zile sukuma tunanunua pesa Milia. Kwa hivyo vile mambo yamekegeuka na teknolojia, mtoto wa kike akasomeshwa, akaenda darasani. Alipoenda darasani, mtoto wa kike shilingi yake inatokamana na kazi ile anafanya nini? Anafanya. Huu ndio usaidizi wake. Kwa hivyo Milia, tuishi tuseme pesa, lazima tuwe na mtizamo wa kutoa pesa katika akili ya mwanadamu. Pesa ni mzuri, zitalipa shule, zitafanya kila kitu, lakini kuna mwanamke hata ukimwachia 50,000 bado atakwambia hizi pesa hazitoshi. Unaona? Na ukiangalia katika mume na mke, nataka kupatia changamoto moja Milia. Ni nani uliyesema pesa hazitoshi? Ni mke. Mume wa gali, pesa zangu nazo. Kwa hivyo wakupiga nduru ni nani? Ni mke.
Ni mke.
Pesa hazitoshi, pesa hazitoshi. Na ukweli ni aje? Huyu mume alitoka akaenda na akafanya kazi. Kwa hivyo akili ama tamthilia kwamba hizi pesa hazitoshi, ile hiyo hayo maoni yanatokamana na mke. Na ndio yatokamana na mke, yanatokamana na matumizi yale wako nayo Milia ndani ya nyumba. Because hata kama nyumba yao nalipa shilingi 250 Milia, kuraise 250 kama una kazi ni kibarua. Mimi sitaki kuongelea Milia and Associates leo. Nataka kuongelea wale watu, sitaki Milia and Associates manao ndawarudia baadaye. So unakuta not unless mtu akili zake ajaribu kuziambatanisha, ujaribu kukubali kwamba mume wako kile kipato amepata hicho ndiko mume wako yuko nacho. Wacha kumkadiria mume wako na waume wale wengine wenye kulipa manyumba ya ghorofa. Kama nyumba yako ni ya mabati, kama nyumba yako ni room moja ya mawe, wewe tosheka kwenye nitaita katika utawala wako. Kwa wakati huu ndio utawala wako. Ukienda juu kidogo, kama mtaweza kusaidiana na mume wako, ufanye biashara, uchome viazi ama ufanye kitu kingine, uende sokoni uze sukuma, utapata ile shilingi 100 yake sasa inaitwa shilingi 200. Maisha yake kidogo ataanza kuinuka juu Milia. Lakini nikikaa kitako mimi nigandamize mtoto wa kiume, ati lazima na mimi nikienda kufanya kazi pesa zangu na zitani zangu, lakini za mume wangu ni zetu.
Ni zetu.
Sasa mimi and Associates naja kwenyu sasa. Unaona? Na alafu the second thing Milia, unajipata mtoto wa kike anakuwa yuko na mambo yake. Sitaita maremba remba, niite mapambo. Unaona? Niite mambo yale yajitakia mwenyewe. Kuna curtain lakini ana lazima aende anunue zile curtain za ghali. Kizazi sasa kinaanzia hapo. Nyumba ile mume wake anaweza afford, mimi siwezi nikakaa ndani ya nyumba kama hii. Kaa peke yako ama mimi niinue niende. Ndalipata hiyo nyumba, tutaenda kukaa, mimi ndalipa. Kwanza sasa hiyo tunajichosha sana. Nitalipa hiyo nyumba lakini mimi sikaa nyumba ina gani? So unakuta shida nyingi za ndoa Milia zinaekelewa katika misingi ya akili, ukijaribu kutosheleza ile akili na nafsi. Na akili na nafsi Milia huwezi zitosheleza. Hata huyo mume wako kama akipata 100, Mungu amfungulie aweze kupata 100,000, tena matumizi ya 100,000 tena ataitisha tena 200,000. Kwa hivyo unakuta hizi ni vita tunaenda katika ndoa, tunaenda mbio, tunarudi nyuma, tubebane tupelekane kotini, mtoto tumtoroshe usiku, aekelewe juu ya pikipiki, atoroshwe kwa babake, arudishwe kwa nyanyake.
Huu mzee lazima atoe pesa. Hizi fujo zote ni katika kutimiza nafsi ambayo huwezi tosha.
Mhm. Mhm.
Kama tunaweza kubali kukaa na kiwango chetu Milia, kila mtu akae na kiwango chake Milia, hakuna mtu atakuja kuambia kuna mambo ya pesa. Ukifikiria kwa upana utajielewa na utajiuliza, na mtazamaji ajiulize, mume wangu upata pesa ngapi? Sisi tunakaa nyumba ya pesa ngapi? Wewe mwenyewe utaweza kuona kwamba hata kabla hujasema mume wako hana pesa, already matumizi na njia yenu vile mnafanya mambo iko na nini? Iko na shida. Na Milia siongelee tena, na mara nyingine na siongelee kuhusu bakabaka. Kuna sasa hao waume tena kituzi wawaelewa. Hawa nao ni wangoja wa kike waende kazi, alale kwenye sofa.
Yeye aeke miguu juu.
Shida akipiga simu, be internet imekatwa,
Na remote.
Haya, tutakuwa
be shower imeungua.
haya, Fatma, naona tutakuwa tukichukulia kwako, tukirejea kwako tunaanza na sasa hao wanaume, maanake unajua na mwanamke kunyanyuliwa usiniambie nitaenda kwa nyumba niwe nasubiria kuangalia mwanamume wa aina hiyo. Kwa hivyo kwako tutakuwa tunarejea na swala hilo la wale wanaume, sijui nitawaitaje, lakini najua ila kwa sasa tukija kwako Kituzi, Fatma amezungumzia swala zuri, na kuna lingine pia nimeona linasumbua au kukera nyoyo za wanaume wengi, usawa ndani ya nyumba.
Naam. Mhm.
Kichwa ni nani? Unajua piga picha wetu hapa akikaa chini akiangalia, nakutana na Milia mwenye kitabu cha Women Empowerment ako nacho hapa.
Mhm.
Sasa sijui kuna kitu kingine pia kinaogopesha wanaume.
Naam.
Wajua tena katika kampuni wanapofanya kazi anakutana na watu kama Milia.
Naam. Mm.
Vile Milia anatoa points zake za mimi mwanamume hawezi nifanya kitu.
Mm.
Akikaa chini alafu ajiambia ndo wanawake wako.
Aha.
Acha ikae. Huyu hata anaweza nisikiza, huyu hawezi nisikiza. Sasa sijui usawa katika ndoa, usawa katika mapenzi, mahusiano na vitu kama hivyo ni swala ambalo pia limeanza kudorora sana katika jamii yetu.
Naam.
Sijui utasemaje?
Na ni kweli. Mimi kibinafsi nina swala hili la usawa, ninasema kwa kawaida nasema kwamba kuna usawa kati ya wanaume na wanawake kwa kiwango kwamba tu wote ni binadamu na wote wana haki za kibinadamu.
Kabisa. Aha.
Lakini inapofikia katika swala la ndoa, ni vizuri kutambua kwamba kila institution ina sheria zake, kila institution ina mamlaka. Kuna ile tunaita hierarchy.
Mhm.
Ukiwa hapa kazini, kuna yule ambaye ndio kiongozi, ndio maneja mkuu, na kuna wengine wadogo wake hadi yule mtu wa chini.
Mhm.
Bila kuwa na mpangilio huo wa utendakazi, basi institution hiyo itasambaratika.
Ni kweli.
Vile vile ndoa ni taasisi, ni institution hasa, na hiyo institution ikikosa kuwa na mpangilio huo, mikakati hiyo kwamba ni nani kiongozi, nani anayemfuata, nani watatu, hiyo ndoa itasambaratika.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri kuamini kwamba kuna usawa kati ya wanaume na wanawake, kwamba wote ni binadamu, lakini katika ndoa lazima pawe na kichwa na pawe na mfuasi.
Mhm.
Ikiwa haijalishi una pesa ngapi kama mwanamke, ukiamua kwamba unaingia katika ndoa, basi mpe mwanamume uwezo wa kuongoza kwa kutoa maamuzi.
Haijalishi pesa. Mhm.
Inaweza kuwa kwamba uwezo wa hela unao, lakini katika kufanya maamuzi mpe kipaumbele, msikize mwenzako, wacha atoe mwongozo.
Mhm. Mhm.
Unaweza kosa kukubaliana naye, lakini ikiwa mwongozo wake utaleta maendeleo, basi fuata. Inaweza kuwa kwamba yeye ndiye ana maono, lakini wewe ndiye una pesa za kufanya yale maono yatimie.
Mhm. Kutekeleza hayo. Kwa hivyo tusiingize kiburi.
Tusiingize kiburi. Hiki kiburi ndio kinafanya ndoa inakuwa ngumu, kwa sababu watu wanafikiria kwamba tuko sawa.
Aha.
Hatuko sawa. Tuko sawa tu kwamba sisi ni binadamu, lakini katika ndoa mume ni kichwa, mke anamfuatia.
Mhm. Mhm.
Lakini mke huyu kazi yake ni kazi ya shingo, kwa sababu bila shingo kichwa hakisimami.
Ni kweli.
Kwa hivyo kazi ya shingo ni kushikilia kile kichwa, kuhakikisha kwamba kichwa kinafikiria, kinawaza, kinaona, kwa sababu kichwa ndio kina maono, kina macho.
Mhm.
Kichwa ndio kina mdomo wa kuzungumza, kutoa mwelekeo, kutoa maelezo.
Mhm.
Kwa hivyo mke anapaswa kumpa mwanamume sauti. Ingawaje yeye anaweza kuwa na uwezo mkubwa, anaweza kuwa na elimu ya juu zaidi, anaweza kuwa na pesa zaidi, lakini yule mume, ikiwa umeamua kwamba unaolewa naye, basi mpe nafasi ya kukuongoza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasisi haisimami bila muongozo.
Lakini kuna wanaume wengine Kituzi, ambapo Fatma alikuwa anasema tutakuwa tunarejea kwake, swala la wanaume wengine wanasahau nafasi zao, na mimi nikipata mwanamume wa aina hiyo kumparamia ni haraka, kama hajui kichwa chake au nafasi yake.
Naam. Naam. Na ndio tatizo lililopo kwamba baadhi ya wanaume tumepoteza huo mwelekeo, kwamba tumesahau sisi ni viongozi, sisi ndio tunapaswa kutoa mwelekeo na tumechukua second place.
Wamelegea.
Kwamba ukimpata mwanamke ambaye anaweza, basi unamwachia hata na uongozi. Ikiwa ana uwezo wa kihela, basi hata na kuongoza aongoze. Yeye ndiye anatoa mwelekeo jinsi ya malezi ya watoto, yeye ndiye anatoa sheria na kutunga sheria pale nyumbani.
Aha.
Kazi yako ni kufuata, kuketi kwenye sofa, kutazama runinga, kubadilisha channels. Kwa hivyo kuna wanaume bwege, na ndio wanafanya pia baadhi ya wanawake hasa walioelimika kuona kana kwamba hakuna wanaume tosha, kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao hawatoshi mboga.
Wana ni kweli.
Na vile vile utasikia kuna baadhi ya wanaume wanasema pia kuna wanawake ambao si wife material, kwamba pia kuna wanawake pia wamelegea katika kazi yao, wote wamepotelea.
Mhm. Aha. Ambapo ni kupotea tu hapo. Haya, baada ya mapumziko haya, mpenzi mtazamaji, mengi ya washauri wanaosema ni yale mliowasilisha katika mitandao. Kumbuka kuwasilisha maoni yako ni ndani ya Ebru TV Kenya kwenye Facebook na Twitter, na pia vile vile @MiliaTabitha Kisienya, @JamesKituzi na @FatmaKiare katika mtandao wa Facebook. Wapenzi wa WhatsApp, nambari ni hii. Tunapoingia katika awamu ya pili, mtakuwa mnawasilisha 0777 672 230. Na kwa wale wapenzi wa kupiga simu, manake sasa tutaanza kuzichukua awamu ya pili, ni 011 588 5797. Iwapo umezikosea nambari hizo, basi zipo chini ya skrini yako. Kwa sasa mapumziko mafupi, tukirejea, wanaume bwege mpo? Mtu akipoteza kazi kama mwanamme, inabidi sasa pale kama we mwanamke unaleta vitu pale ndani ya nyumba, inakuwaje? Nipate umepika, umefanya kila, umepiga deki, manake sina, au inakuwaje? Mwelekezi alikuwa anajaribu kuuliza, lakini sasa ni ugani wenu mpenzi mtazamaji, wapenzi wa kuuliza maswali, basi muweze kuwasilisha na wakupiga simu. Ila kwa sasa niruhusu niingie katika mtandao wetu wa Facebook. Wengi wamewasilisha, yani ni nyingi, sitaweza kusoma zote, lakini nitajaribu mbili tatu. Hapa katika mtandao wetu wa Facebook @EbruTV Kenya na pia @MiliaTabitha unanipata kabambe. Mmoja hapa anasema mimi nimekuja na anasema hivi, tunakataa kwa sababu wake wa sasa hawako. Ndio hiyo Kituzi alikuwa anasema hakuna wife materials. Basi kwani hizi ni materials za kitenge? Ndani ya ndoa ni kujifananisha ili warithi mali. Fatma atakuwa anatusaidia. Ukiingia ndani ya ndoa unaangalia yule mwenzako akishakufa ama inakuwaje? Haya, mwingine anasema wengi wamezoea kukula biriani ya nje, hivyo basi hawana hisia mseto ya ndani, tafadhali anza kula. Nora Martin anasema wanaogopa majukumu. Swala hili Kituzi atakuwa analitaja, ni kwa nini wanaume, hasa wanaume wengi wanaogopa majukumu. Mtu akifikiria jukumu na commitment, hivyo vitu haviwezi kuwa kwa sahani moja. So Kituzi atakuwa pia anatujuza. Charles Mochangi Murithi anasema sababu hii ya kwake ni tricky, sitoisoma. Elijah Kiprona anasema unstable toxic relationships. Pia hiyo tutakuwa tunaangazia, washauri wetu najua wanaandika chini. Collins Angasha anasema mimi bado sijapata. Andika point, manake ikikupata ndo ujue utaangukia wapi. Kensi Wadres nitajaribu, amejaribu kuandika kwa lugha ya Kizungu. Anasema wanawake siku hizi wanaona wako sawa na wanaume, na kuna sababu kwa nini mwanamume ni kichwa cha familia na mwanamke kwa nini anapaswa kunyenyekea kwa mume, lakini sio wanawake wa leo. Wanawake wengine hao ndo kusema na haibadiliki. Nick Sang anasema ni sababu wake wa siku hizi hawana upendo kwa mume, badala yao wao wanataka pesa, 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 pesa. Wewe mwanamke ulimfuata vipi pia? Ulimfuata na hizo pesa? Manake mwanamke ukimwendea na pesa, hiyo ndo nyimbo itaimbwa. Haya, Eric Otieno anasema uongo mwingi na kutoaminiana ni jambo lingine. Ya mwisho kabisa, sitaweza kusoma zote. Wanawake siku hizi wanapenda pesa, wanashindana kununua nguo, viatu, gari, wanahitaji wanaume wenye wametengeza pesa tayari, hawataki kudate hustler. Haya, wa mwisho Kiplangat Mutai Robert anasema siku hizi tuko na ladies and girls. Yaani last wife alionekana 19th century. Kuacha mbegu. Mimi nimeosha mikono.
Ah, mashabiki.
Mimi nimeosha mikono. Wacha naona tutaanza na wewe Kituzi kabla hatuja kwenda kwa Fatma.
Naam.
Katika nyanja ya mtandao atueleze kuhusiana na wanaume bwege katika jamii.
Naam.
Labda tu ukitutajia Kituzi tofauti ya wanavyosema ladies, girls, Wife materials.
Mhm.
Unapozungumzia yule mwanamke ambaye unaona huyu ndo ametosha kuwa mke, na sisi wasichana tunaoitwa itwa huku nje inakuwaje?
Mm.
Manake sasa mimi naona hicho ndo kinagaubaga, alafu kuna Malkia Chinja, Slay Queens pia wameongezwa katika mix, inakuwaje?
Aha. Naam. Ni muhimu kutambua kwamba binadamu wana hulka tofauti tofauti, kwamba utapata kuna wanaume ambao kwa sababu ya malezi, pili sababu ya maamuzi yao ya kibinafsi na historia yao, wakaamua kwamba wataishi kwa namna fulani, watawajibika, watakuwa waaminifu na kufanya majukumu yao. Na pia wanawake kunao wa aina hiyo, kwamba kwa sababu ya labda ya malezi, imani yao ya kidini na elimu yao, wakaamua kwamba mimi maisha yangu yatakuwa na mwelekeo huu, kwamba ikiwa nitapata mume atakayenipenda basi nitanyenyekea kwake, nitamfuata.
Yaani inategemea.
Inategemea. Kwa hivyo historia ya mtu ndio husababisha yeye akawa na mtazamo fulani kuhusu maisha.
Aha.
Pia kuna wale ambao kwa sababu ya malezi yao wameona ndoa labda ya wazazi yao ikivunjika ama ilikuwa na vurugu, vita, ugomvi wa kila siku, wakatamauka kwamba wakawa hawaoni thamani ya ndoa ama wakapata picha mbaya sana ya ndoa.
Aha. Mpaka kachoka, wacha ikae.
Kwa hivyo wanafikiria ikiwa kuolewa ni huku, wacha nikae bila mume.
Wacha ikae.
Mwanamume akaona ikiwa kuoa ni huku, basi wacha ikae. Vile babangu alivyotaabishwa na mwanamke yule, sitaki wanawake. Kwa hivyo wakaogopa kwa sababu ya historia yao. Na alafu pia historia hiyo hiyo ni kwamba baadhi yetu wanaume, ukampata binti ukampenda, ukawa unawajibika, ukawa mwaminifu kwake, lakini yeye kwa maamuzi yake na tabia zake mbovu akakuvunja moyo, akakusaliti ama akasaliti lile penzi. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana unapoamua kwamba unataka kuoa, inakuwa vigumu sana kumwamini mtu wa pili, yule binti unayempata wa pili, wa tatu, inakuwa ni kwamba huwezi kumuoa kwa sababu umevunjika moyo wako, umevunja uaminifu na wote wako hivyo.
Na sasa wote wako hivyo.
Kwa hivyo unakuwa na uoga sana wa kurudia makosa yako. Kwa hivyo kuna sababu ambazo zinaweza mfanya mtu akawa na hulka fulani. Wala tusiwachukulie tu watu kwa jinsi walivyo. Ni bora zaidi kwenda katika kiini, chanzo ni kipi? Na alafu kuna wale ambao wameamua tu kwamba mimi nitakuwa hivyo, mimi siolewi, kwa maamuzi yao.
Maamuzi tu yake.
Maamuzi yao si kwamba amepitia uhusiano mbovu, si kwamba nini, ni kwamba ameamua labda kwa sababu ya kielimu ama hata kwa sababu ya kazi yake. Kwa sababu kuna baadhi ambao wanaamua kusoma, anataka kusoma amalize elimu yake mpaka PhD, na anaona ikiwa nitaolewa baada ya kumaliza digrii yangu ya kwanza, basi inaweza kunikatizia.
Basi itaniharibia safari yangu.
Kwa hivyo majukumu ya ndoa na watoto yanaweza kunizuia kutimiza ndoto yangu ya kiwango fulani cha elimu. Kwa hivyo akadelay katika kuoa ama akadelay kuolewa. Na baadhi ni kazi zao, kwamba kazi yake haimpi nafasi ya kuhusiana na ile jinsia nyingine. Kwa hivyo yuko busy busy. Kwa hivyo inakuwa kwamba huyu mtu hawezi hata katika uhusiano, hata katika uchumba, inakuwa vigumu sana kumchumbia. Mara amekwenda Dubai, mara yuko Marekani, mara ametumwa sijui wapi kwa shughuli za kikazi.
Mara hayuko kweli. Sasa pia unapata mtu kaa huyo, ndoa huwa hazikai.
Ndoa hazidumu kwa sababu kila mara hayupo. Hata ikiwa atakupachika mimba, anakuja watoto ni miaka miwili mitatu, mara amekwenda sijui wapi ughaibuni. Kwa hivyo anaporejea anakuta watoto walishakuwa hata hawamtambui kama baba au hawamtambui kama mama. Kwa hivyo majukumu hayo yanaweza kusababisha mtu akakosa kuoa ama akachelewa kuoa. Naam.
Haya, habari ndo hiyo. Kwa hivyo tusiwe wa haraka tu kusuta watu, oh, huyu hataki kucommit na vitu kama hivyo. Kituzi, nitakuwa narejea kwako kuhusiana na swala la commitment.
Naam.
Commitment kwa lugha ya Kiswahili, mpenzi mtazamaji. Sasa maanake nilikuwa narahisishia wale wapenzi wetu ambao wanashangaa inakuwaje pale unapojitoa, unajimwaga, unasema hapa kama ni mbaya mbaya, mimi nimesema tunasonga. Lakini siku hizi hakuna kitu kama hicho. Kidogo mmekosana, Milia alibeba akabeba, after all niko na pesa, ananiambia nini? Tutakuwa tunarejea kwako kuhusiana na swala hilo.
Naam.
Lakini Fatma, hawa wanaume mabwege hawa wa vidubwasha na remote na kukaa chini, hawa pia wameambiwa wanasumbua majukumu na wanajua kupeana mimba, lakini majukumu hawataki. Fatma, una lipi la kuambia?
Ni kweli.
Maanake mimi Milia na Associates tumechoka nao katika hii jamii. Kuna wengine wameanza kutake advantage, kuna mwingine akishaona mwanamke au huyo anawe acha afanye, tunasaidiana, inakuwaje?
Ni kweli. Milia, asanta. Nafurahi kusikia ukisema mnachoka na bakabaka hawa wanaume bwege.
Na wenye kufuga wanaume bwege au umebwege ni kina Milia na associate.
Ah.
Kisa na maana Milia apenda kushinda akidekezwa, Milia abembelezwe, Milia abebe kibeti, Milia akisema akunwe akunwe, asuguliwe miguu. Yani unachukua mwanaume unamfanyisha mambo ambayo hata we mwenyewe huwezi kufurahia kufanya. Naye yule mwanaume naye anafurahia kufanya yale mambo kwa sababu pia naye sasa amegeuka, amekuwa yafurahia sana. Milia yalipa nyumba, Fatma yalipa nyumba, wacha alipe.
Mhm.
Unaona? Lakini mfumo ama mwanzo wa mwanaume bwege Milia la kusikitisha huanzaga kwao nyumbani. Hasa hapa nataka mzazi asikize. Nimeanza upande wa wake, maana wake pia watendekezao waume. Hasa narudi kwa mzazi, ambaye unakuta mzazi, mtoto wa kiume hufundishwa ule, hivyo Kituzi amesema, kuna ile mfumo, kuna ule yani ule uadilifu ndani ya familia kwamba huyu ni ndiye mume ndio kiongozi, huyu ni mke aje hapa chini. Mtoto wa kiume hufundishwa uongozi na authority na kumake decisions akiwa wapi? Akiwa nyumbani kwa wazazi wake.
Mhm.
Lakini unakuta watoto wengi wa kiume siku hizi sisi wenyewe tumewalea kama watoto wa kike. Kitoto cha kiume kilale Milia kitamka saa 5 za usiku, kiseme kiasikia njaa.
Ehe.
Mamake atoke huko na magauni aende akapatishie mtu wa miaka 20 chakula. Kirudi kilale Milia kitamka kesho yake saa 5 za asubuhi. Wasichana wa kike waliamka wakapanguza nyumba, wakadeki nyumba, wakafanya kila kitu, ye yuko tu. Unaona?
Mhm. Mhm.
Kuna mtihani mkubwa sana kwa huyu mtoto ambaye pale alikuwa supposed kuwekewa yale mambo, yale vikwazo, aoneshe wewe ni mume, lazima hata hiyo security tunasema usiku wewe ndio unatufungia mlango. Huyo kwanza akisikia kumegongo kichwa, yeye ndio kwanza kuingia chini ya kitanda, Milia ni uoga. Unaona? Because hana mpaka hizi mpaka hisia zake mwenyewe zikujihisi.
Mhm.
So unakuta Milia mwanaume bakabaka huanza kutoka kwa mamake, mwanaume bwege huanza kwa mamake. Mwanaume mpaka mtungi wa maji hawezi inua Milia. Wewe ni na mimba zako ufe na mitungi ya maji, upandishe stairs, yuko tu kwenye kiti amelala kwenye sofa set Milia.
Mhm.
Milia unatoka hapo unabeba mtoto, umbebe na una mimba, una wamama mpaka unasikia huruma. Na mvuli amebeba begi ya mtoto, mtoto na magambut. Mwanaume yuko nyuma, amfuata akiangalia simu ama akiongea simu. Hata hawezi mshikia mwenzake hata bagi ya mtoto. Unaona, unakuta wanaume wengi walitendekeza kazi zao Milia. Na waliweza kuzitendekeza zamani. Hawataki kuwa viongozi. Na hata kama wataka hawajui watakuwaje viongozi, maana hawakufunzwa. Hawakupewa mafunzo Milia, hakuna mtu wa kuwaongoza, hakuna mtu wa kuelezea, na wao wenyewe hawana hata haja ya kujua pale wanafanyia makosa. Kwa hivyo unakuta at the end of the day mtoto wa kike tena, hata kama mtoto wa kike pia atamsuta, anaenda kubeba mzigo mkubwa sana. Sasa anakuwa yuko na mpaka litoto la kiume, si mtoto wa kiume, litoto.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Because sasa lazima alifuge. Unaona? Huu mtu mpaka hata kwenda kazi ni shida Milia. Mpaka mke wake amwambia basi toka nenda. Mwingine aliniambia Fatma, niliudhika nikamwambia toka nenda ndani ya nyumba, hata kama kuna watu wanakanyaga matope, enda ukakanyage matope ulipe uje. Maana mimi nishachoka. Na ukiangalia mtoto wa kike ni kweli unaona amefika mwisho. Kwa hivyo mwanaume bakabaka Milia hujulikana na mapema. Sasa najua ndio swali unataka kuniuliza, utajuaje? Milia ndazo kitu.
Aha.
Mwanaume bakabaka hujulikana na mapema. Mwanaume ambaye hana msingi. Na kumbuka Milia pale mbele tulisema how much money is enough. Tukasema mtu aachwe akae na yale mambo anaweza na uzani wake.
Mhm.
Kama mimi nakaa Lodwar na uko na boyfriend mwingine Kileleshwa, Milia usinifananishe na huyu wa Kileleshwa.
Ni kweli.
Mimi kwangu ni Lodwar. Sawa?
Mhm.
Sote ni mchukue huo mwanaume wa kadiri yake. Unakuta kuna mwanaume ambao hawajui hata kuchukua shilingi 10 hata za mwanamke. Hata hajui kuomba mke. Yeye anajua je, hata afadhali aje miguu Milia, aje na shilingi 50 ya kuachie na ukutebeka na kupanga na kuuliza sasa itaendeleaje. Haya yote si pesa Milia. Haya onyesha majukumu. Mwanaume akikuuliza nataka kujua kwenyu mko aje, hata saa ingine amekuchukua amekuweka kwake ndani ya nyumba, anakwambia nataka mimi niende kaongee na wazazi wangu, hatuna pesa lakini naona lazima kwenyu kuendewe, maana wewe ni mke wangu. Unaona anaanza kustahimili na kuchukua majukumu.
ya uume. Hapa hatuongelee kuhusu pesa, ni kweli pesa zitatumika Milia,
Mhm.
lakini hapa tuongelee kuhusu pesa. Lakini unakuta hao umebakabaka, eh? Anze akujaze mapenzi ya kila aina kama vipepeo, itagobeha sijui nani sijui nani, unaona Milia nayo kiitobee wazuzuka wawamwehu, unaona.
Mhm.
Ukishazuzuka na mapenzi Milia, wajisahau mamangu. Ukishajisahau huo mshahara wako, ukitoka kuchukua mshahara, si tuanze tuende chicken sijui tutaenda wapi, tuanze tule kuku, uanze ulipe, tuanzie hapo habari sasa Milia.
Mhm.
Tulisikia tunaenda kulala kwenye nyumba yako, ulipe nyumba hiyo yako Milia. Urudi kesho sijui ataka nikupeleke sijui wapi sijui kanunue nini, ulipe ubwana, ulipe kila kitu. Already umechukua huyu kijana ukamweka katika maisha ambayo yale yeye mwenyewe hawezi kuya afford, na wewe ndio unaya afford, na wewe unasema it's okay, he's my boyfriend, he's my baby daddy, he's nani, it's okay, it's okay. Kumbe it's okay, it's okay Milia, tukija kufika ndani ya nyumba sasa wahitaji sasa wewe pia malezi. We ni mke sasa wahitaji malezi pia sasa. Wakuta mpaka hata peremende ya shilingi 5 hajui mpaka hata kununua. Maana pia pale ungemfundisha majukumu, pia wewe ukumfundisha. Wewe ulijaza mapenzi, ukajaza utandua mapenzi, majina yao makubwa makubwa ya kukufanya mtoto wa kike anayehuka na sisimiko na msisimiko ambayo haina njia. Kwa hivyo unakuta huyu mtoto anaanza kupotea, hawezi kukupatia hata shilingi 500 uende hospitali Milia, na hata hii 500 hajui kutumia.
Mhm.
Ndio kisa na maana iko kwenye sofa set na remote. Be, umelipa wifi imekatwa mtu wangu, be, gas imeisha.
Gasi imeisha.
Be, Martha amenipigia simu nataka pesa. Tena wamtumia pesa, atume pesa kwao Milia.
Naam, shukran sana.
Kwa hivyo ile taswira ya bakabaka na mwanaume bwege umeiona?
Nimekupata kabisa. Na sasa
Na njia ya kuepuka.
nitakuwa narejea kwako Fatma, uniambie.
Ya kuepuka.
Nitakuwa narejea kwako.
Haya, sawa.
Nitakuwa narejea kwako kwa muda usiokuwa mrefu.
Sawa.
Kwa sasa wacha tumpishe Kituzi, manake muda unayoyoma. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, unaweza wasilisha maoni yako kwa kupiga simu ikiwa ni nambari 0115885797, 0115885797. Kituzi, Fatma amezungumzia vizuri kuweza kujua ni kwa nini wanaume, manake wanawake wengi walikuwa wanauliza na natumai mmejibiwa kwa nini wapo baadhi ya wanaume wanahepa majukumu.
Naam.
Mwanamume kamili hawezi hepa majukumu, hawezi.
Hawezi. Naam.
Lakini kwa sasa kuna lingine pia wanaume walikuwa wanalitoa, swala la commitment, na hili linachochewa na kama nilikuwa nakupatia example au mfano, yupo mpiga picha mwenzangu ambaye alisema mimi ile sitaki kuchukua mwanamke kwa sasa, sina pesa, aende ateseke kwa nyumba.
Naam. Mhm.
Sasa Kituzi, kile ambacho nilikuwa nataka kuelewa pale unapofanya maamuzi ya kuwa katika mahusiano au kuleta mtu ndani ya ndoa, huwa yanasukumiwa na lipi?
Naam.
Ni mpaka uwe na pesa, mali, msimamo thabiti ndo uweze kucommit, ndo useme mimi sasa niko ndani ndani ndani. Maanake kuna wale wengine wanasema siko tayari na sijui kama nitaweza.
Milia, hilo ni swali zuri sana na ndio kisingizio cha wengi kutooa ama kuolewa.
Ni kweli.
Kuna watu wengi ambao wana dhana potovu. Dhana potovu ya kwanza ni kwamba kuna wakati maalum wa kuoa ama kuolewa.
Mhm.
Wakati maalum wa kuoa ama kuolewa ni ukiwa unahitaji mke ama unahitaji mume.
Kama uko tayari.
Naam, na huko kuwa tayari si kwamba umekamilisha elimu yote, si kwamba una pesa zote ambazo unahitaji, kwa sababu alivyouliza Fatma ni kwamba pesa ngapi zinatosha?
Si ya aha. Ehe. Hakuna.
Pesa hazitoshi. Kwa hivyo hakuna siku ikiwa kigezo chako cha mwanamume aliye tayari, kama mwanamke unatafuta mwanamume aliye tayari kuoa, kwamba kigezo ni pesa.
Mhm.
Hakuna mwanamume ambaye ana pesa za kukutosha kama mwanamke, na hakuna mwanamume ambaye ana pesa za kutosha mahitaji yako yote.
Mhm.
Na hata ikiwa atatosheleza raha zako zote, kuna mambo ambayo hayanunuliki kwa pesa, kama mapenzi, kama uaminifu.
Mhm. Mhm.
Hayo mambo hayanunuliki kwa pesa. Kwa hivyo misingi ya ndoa si pesa, si kuwa tayari kifedha, ni kuwa tayari kimawazo, kuwa tayari kitabia, kuwa tayari katika imani yako kwamba mimi naweza kumfuata mtu.
Mhm.
Na alafu kuna pia uchoyo. Uchoyo huu unachangia watu kuogopa ndoa. Ndio maana mwanamume anafikiria kwamba nikitaka kuoa mwanamke lazima iwe sitakuwa na space yangu.
Sitakuwa na space yangu.
Kuna hiyo na kuna hiyo na kuna ile dhana ya kwamba mwanamke anataka kupokea tu.
Hiyo ndo lugha inayotumika. Ehe.
Na mimi sasa itakuwaje?
Na mimi sitaki kutoa tu, nataka mtu ambaye tutasaidiana.
Lakini ukimtafuta utampata.
Kwa hivyo, naam, kuna wanawake ambao wana uchoyo kwamba wanasahau ukiingia katika ndoa, lengo, madhumuni ya kuwa katika ndoa ni kusaidiana maisha.
Aha. Kwa hivyo sio peke yako.
Si usiwe na ubinafsi kwamba unataka kupokea tu na hutaki kutoa.
Mhm.
Na pia mwanamume usiwe na uchoyo kwamba wewe unataka tu kusaidiwa, lakini katika Kiswahili tunasema abeboaye hujikaza.
Kweli.
Ikiwa umepata mwanamke anaweza kukusaidia, mwanamume jikaze.
Jaribu.
Mtoto wa kiume jikakamue. Ikiwa yeye ana kazi bora zaidi, wewe choma makaa kule, uza mboga, lakini jikakamue hivi kwamba asihisi kana kwamba wewe ni mzigo kwake, kwa sababu pale ndipo unapoteza nafasi yako ya uongozi.
Mhm.
Inakuwa kwamba huna usemi tena, kwa sababu wewe mwenyewe majukumu yako umeyatelekeza. Ni kwamba utekelezi.
Mhm. Kidogo Kituzi. Kwa hivyo unasema haijalishi mwanamume ana kazi gani.
Haijalishi.
Kwa hivyo mwanamume ni ile jitihada.
Mwanamume ni bidii.
Ehe.
Walisema kwamba mwanaume ni effort. Mwanaume si pesa, ni bidii, kwa sababu bidii hiyo ndio inamfanya kutafuta pesa.
Aha.
Lakini ukipata mwanaume mzembe, hata awe na pesa, pesa anaweza kurithi kutoka kwa wazazi. Kwa hivyo kuna vijana wengi tu huku jijini unaona na magari makubwa, anawapeleka msichana Naivasha kila wikendi, lakini pesa za kampuni ya babake.
Mhm. Ni kweli. Lakini si jasho lake.
Kwa hivyo wewe ukiangukia ule mtego kwamba ulikuwa unataka mwanaume mwenye gari, mwenye anaishi sijui mtaa gani, utapotea, kwa sababu pesa ni maua tena ya ua, na wakati mwingine pesa huisha.
Mhm.
Ndio maana wakati huu wa corona unaona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu misingi haikuwa thabiti. Na alafu kuna dhana nyingine potovu kwamba kuna Mr. Right au Mrs. Right.
Mhm.
Hawa wanaozungumzia wife material. Wacha nikupe siri mwanamume. Nakubaliana na wewe unaposema hakuna wife material, ni wewe utakayeshona.
Aha.
Habari ndio hiyo. Na hakuna mwanamume kamili. Wewe unayetafuta Mr. Right, hakuna Mr. Right.
Hakuna husband material.
Hakuna husband material, ni wewe utakayeshona.
Na Kituzi ya aha.
Ukiona vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa mahali. Haraka sana manake Charles anasema tu ng'ang'ane.
Naam.
Wacha tuungane naye Wario kwa haraka. Wario kwa haraka, dakika moja, unalipi kutujuza kutoka kaunti ya Tana River?
Wanaume wengi yenyewe huwa tunashindwa na yale majukumu ya kulea, na mara nyingi huwa tunaogopa yale majukumu yetu, na kusema ule ukweli huwa inaenda na miaka.
Mhm. Mhm.
Kuna ile early marriages ambao watu yani mwanaume anaenda anaoa kabla hajafikia kile kiwango chake cha kutafuta, yani hajafikia kutafuta bibi. Sasa ndio anashindwa ile mambo ya kulea nini. Sasa unaona wanaenda tu kwa starehe kwa wanawake. Kwa hivyo ni vizuri mtu yoyote kama amefika kuoa iwe tayari ameshafika ile age.
Mhm. Mhm.
Lakini ati kuoa kabla hujafika ile age, hiyo ndio inachangia wanaume wengi hawezi jielewa. Ni hayo tu.
Mhm. Haya. Shukran sana Wario, amewasilisha vizuri Kituzi na nimeridhia sana.
Naam.
Ni vizuri kujijua kama jinsi ulivyosema, lakini la haraka sana, kuna suala moja muhimu lile wanaume wengi pia walikuwa wanasema hapa nje, suala la kuwa tayari.
Ni vizuri kujijua, ujitambue. Naam.
Tukilichukua pale kwa Wario, manake pia nilikuwa nataka kulieleza, labda ukilibainisha wazi kwa watazamaji ndo mtu aweze kujua, asipoteze muda na asipoteze wakati wake.
Kuwa tayari inategemea dhana kadhaa. Kwanza kuna kukomaa, na hapa nazungumzia kukomaa wala si umri.
Mhm.
Kwa sababu kuna watu wanaokomaa kwa miaka 25, wengine watakomaa miaka 40. Kulingana na wewe na hulka zako na mwendo wako, kwa sababu kila mtu ana safari yake katika maisha. Unapokomaa ndipo uko tayari kuoa ama kuolewa.
Habari ndo hiyo.
Jambo la pili, unapokuwa kwamba uko tayari kufuata, ikiwa wewe ni mwanamke na unajihisi uko tayari kwamba unaingia katika ndoa, jiulize swali moja, niko tayari kumfuata mtu, kufuata maelekezo? Kwa sababu ndio ile commitment na accountability ambayo tunazungumzia.
Kukaa naye.
Na ndoa nyingi hazidumu kwa sababu hakuna commitment na hakuna accountability.
Aha. Na mtu alikuwa hayuko tayari.
Naam, mke ndiye ana elimu yake, ana uwezo wake, lakini hayuko tayari kunyenyekea kwa mtu mwingine.
Mhm. Na hiyo inakuja kiakili au
Ni maamuzi haswa, ni maamuzi.
ni maamuzi tu? Mhm.
Ikiwa huwezi kunyenyekea, huwezi kufuata, usiolewe.
Ngoja.
Wewe kama mwanaume, ikiwa huwezi kuongoza, usioe.
Haya, Kituzi na kwa chapo Fatma na Mbuko na dakika moja tu kujibu hili ndo tuweze kufunga. Na hili ambalo unajibu ni kuna wakati mmoja nilikuwa natangamana na kijana na akaniambia, mimi Milia wacha ni dange dange. Ndo nikiingia kwa ile ndoa niwe nimemaliza natulia. Huu msemo ni wa kweli ama ni wa uongo?
Nakwambia Milia, hiyo ni njia mbaya. Kudangadanga hautawacha, maana ukiingia ndani ya ndoa ile mishale itakupata mwanangu.
Hey.
Itakufuata na itakutoa huko huko ndani ya hiyo ndoa.
Hey, hey.
Kwa hivyo uzuri wa stara ya mtu ni ati ujijue wewe ni nani, Milia.
Mhm.
Na hivyo tunasema mwanaume ni kujituma, mwanaume ni kujiamini. Unaona? Naye mke naye ajielewe, ajithamini.
Mhm.
Mwanaume nimesema ni kujituma na kujiamini, mke ni ajielewe na ajithamini. Utapata wote wawili kuna pale watafika Milia, na tutakuwa na ndoa kubwa, watoto watazaliwa, vizazi zitazaliwa vingi. Lakini tukiwa tutawasilisha mambo ya kudekadeka juu, wataka udengedenge, uende huku urudi, by the time ukirudi ushapaa kwenye miti tofauti, Milia.
Mhm.
Ukipaa kwenye miti tofauti, ladha utaikosa, Milia.
Naam.
Habari ndio hiyo.
Haya, shukran sana Fatma. Naona tutakomea hapo manake ni mengi sana tungeweza kuyazungumza, lakini kuna siku nyingine mpenzi mtazamaji. Fatma kutoka mitandaoni tunasema shukran sana kwa busara yako na hekma, na pia Ramadhan Karim.
Karibu Milia. Asantini. Shukran, shukran.
Haya, Kituzi, au umeongea mengi sana.
Naam. Naam.
Tunashukuru sana kwa wale wengi wanaotazama pale nyumbani. Kwa sasa wanakuomba tu uwape kwaheri ya mwisho huku tukifungasha virago vyetu
Kwa heri mtazamaji, na kuna mashabiki naweza kuwataja kwa sekunde kadhaa ambao walisema usipotutaja sisi hatutazami tena.
kabisa.
Kuna Wairimu Milka, kuna wengine hata kutoka Uganda, anasema yuko live pale kenyamoja.com, anaitwa Baba Sanyu kutoka Uganda.
Aha. Aha. Aha.
Kuna Covenant Douglas, Zakia Rashid, wote tunawaona, na Jacqueline Muhonja ukiwa Marekani.
Aha.
Tuko pamoja, endelea kutazama Gumzo.
Shukran sana Kituzi na mashabiki wote wale shangingi wanaitwa hawatoki, akina Zakia Rashid, Douglas tunafaa kumuita tena ungane nasi, na wale wote pia kutoka diaspora, yani tunaridhia sana.
Naam.
Kwa sasa mtazamaji, kama iwapo umeshika mbili tatu, mwanamke, women empowerment isikuingie sana kwenye kichwa, jua nafasi yako ni kunyenyekea na mume siku zote ni kichwa. Mwanamme, Kituzi amesema mwanamme ni bidii na kujikaza. Hayo ya remote na kutunduka miguu juu ya meza tuyapunguze. Uwe na jioni njema. Nimekuwa kwako jina Milia Kisienya kwa sasa hadi wiki ijayo inshallah.